Nimekuja, niko katika ziara, nimeona kabla wananchi wale maelfu ya wananchi wanataka tuwasalimie, nimeona kwanza nije niangalie kadhia hii iliyojitokeza, alafu tutarudi kwa wananchi. Nianze kwa kutoa pole kwa watumiaji wote wa barabara hii ya kusini. Maana yake ni mikoa hii yote ya kusini, lakini pwani na hata Tanzania, kwa sababu nchi yetu imeunganishwa. Kwa hiyo niseme watumiaji wa barabara hii tunatoa pole sana kwa kadhia hii kubwa iliyojitokeza. Haya yanayotokea si mambo ya kutengenezwa na binadamu, ni mambo yanayotokea, yanaweza katokea mahali popote. Hata Marekani tunasikia madaraja, Ulaya tunasikia barafu, tunasikia kimbunga. Ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wa binadamu, lakini yametupata na sisi. La pili ni kuwashukuru Wizara ya Ujenzi chini ya uongozi wako Mheshimiwa Waziri Ulega. Niwashukuru sana TANROADS mkoa wa Lindi na uongozi mzima wa serikali wa mkoa wa Lindi. Nilisikia waziri akifoka hapa na mimi nilielewa kwamba kwa nini anafoka. Chama cha Mapinduzi ndicho chenye mkataba na wananchi hao, na Rais Samia ni rais na mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo niliona hisia zake kwa watendaji wa wizara, niliona namna ambavyo aliamua kwamba mimi napiga kambi hapa kuhakikisha tunarejesha mawasiliano. Nikupongeze sana. Ndivyo tunavyotakiwa viongozi. Huyu anatokana na umoja wa vijana. Mjumbe wangu wa baraza wakati naondoka, niliona kwamba huyu tunaye waziri mpambanaji, na kwa kuwa unapigania maslahi ya wananchi, endelea. Sisi hatupiganii maslahi ya wazembe. Wale uliowakemea wazembe, kula nao sahani moja. Sisi tuko na wananchi, tunao dhamana na wananchi, na ndio maana kabla sijaongea nimekuja kuona madhila haya nijiridhishe, lakini naridhishwa na namna hatua mlizozichukua Wizara ya Ujenzi na serikali mkoa wa Lindi. Haraka mlikuja hapa, mmepiga kambi na ulikaa waziri, na mpaka sasa tunapita. Kwa hiyo niwaelekeze kwamba waziri unaendelea vizuri, simamia vizuri. Rais ameshatoa fedha, simamieni madaraja haya yajengwe kwa hadhi inayotakiwa. Fedha zipo. Waziri nani, Mheshimiwa Rais katoa fedha zaidi ya bilioni 100, na wakandarasi hawa watengeneze madaraja mazuri yenye ubora kwa fedha tulizozipata, ili wananchi wetu hawa wawe na uhakika kwamba sio maji yakija tu basi barabara zetu zinapepesuka zinaondolewa. Nimemwona mtendaji wa TANROADS, endeleeni kusimamia, msaidieni waziri. Sisi kama Chama cha Mapinduzi muda wote tunataka kuhakikishia wananchi kwamba rais wetu ni rais ambaye anafanya kazi kwa maslahi mapana ya wananchi wetu. Kila eneo lenye changamoto ameelekeza fedha, iwe umeme, iwe barabara, iwe mawasiliano, iwe afya, iwe elimu, kila mahali fedha hizi zipo toka mwaka jana mwishoni, na mimi naamini chini ya usimamizi wa waziri madaraja haya yatajengwa vizuri. Nikutie moyo, endelea. Hii wizara sio ya kuchekacheka. Umeanza vizuri. Nilikuona siku ya kwanza ulikuwa mkali, hivyo ndio inavyotakiwa. Ni mkali kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake ambayo ina dhamana. Hao wazembe kula nao sahani moja. Tunachotaka wananchi wetu wafurahie uwepo wa serikali yetu.
Naomba nitumie fursa hii Na mimi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hii barabara imepewa pesa nyingi sana mara baada ya kuwa tumetoka katika tatizo lile la mvua za El Nino na kimbunga Hidaya. Na maeneo yote hayo yanao wakandarasi ambao wako kazini, na wakandarasi wote wapo katika hatua mbalimbali. Kwa mfano mkandarasi huyu hapa, yeye daraja lina nguzo jumla 43. Katika hizo nguzo 43 tayari ameshazamisha chini nguzo 26, zimebaki 17. Hizo nguzo zinazoingia chini ni